Wakati tulifika pale, mimi tarajia kila kitu itakuwa dhuru. Kumbe kulikuwa na jambo lingine. Haleluya.
Amen.
Wakati alipimwa, akaambiwa pressure yake iko juu sana, tena sana. Akasema hawezi mhudumia unless aende huko Referral. Wakati nisikia hivyo nikashindwa, kwani tena imekuwa ni gani? Yaani nisikia nimeshtuka. Lakini akatuambia twende usiku, lakini tukwenda usiku. Nikongojea nikamwambia Mungu yuko, ngojea mpaka asubuhi. Na Mungu atashughulika na kila jambo. Na nikampeleka huko juu. Nifurahia maana wakati walienda kwanza kumpima, pressure yake ilienda mpaka 215. Kwa hivyo yani ilikuwa kiwango kingine mbaya sana. Lakini nashukuru Mungu. Hii tulikuwa nilikuwa pale juu nikamwambia tu Mungu, hapo hapo nimekuachia, fanya kazi yako. Maana kuna mambo mengine hata nikijisumbua mimi sitaweza.
Yes.
Mwambia Mungu, wewe nishughulikie maana unanijua, unajua hali yangu, unajua venye niko. Kwa hivyo hiyo mzigo yote ni kwako wewe na yeye mahala pale. Lakini nashukuru Mungu maana siku ya leo Tabitha ameonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabitha yuko.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu naona bado lile neno bado huwa nahubiri bado linanifuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameonekana moja kwangu katika neno lake.
Yes.
Aliyetajwa katika sasa ilikuwa ni Dorcas.
Yes.
Sasa amepatikana kwangu.
Amen.
Nani ako na furaha kama mimi?
Amen.
Na bado jamii imeongezeka na kanisa imeongezeka.
Amen. Amen.
Maana mmoja wetu akizaliwa katika nyumba tunafurahia kwa sababu semekuwa bado ni mcha Mungu, amekuwa ni mshirika hapa na atakuwa mtumishi hapa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu maana haijakuwa ni rahisi.
Amen.
Hata alikuwa na nilikuwa naongea na mchungaji nikamwambia sasa hata mawazo yangu sasa naona sasa imekuwa sawa.
Amen.
Ilikuwa imefika mahali nasikia kama nimefungika. Maana mimi kwangu ilikuwa ni rahisi. Haleluya.
Amen.
Lakini nina furaha siku ya leo.
Yes.
Pia nashukuru Mungu ni kwa sababu ya mwaka huu, maana mwaka huu nimeona ya kwamba umemalizia na njia nzuri kwa baraka ambayo ni kubwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mbarikiwe sana.
Amen.